Tuweni madhabahuni, tuweni mizigo yenu, tuweni madhabahuni, mizigo mizigo zito, tuweni madhabahuni, mizigo mizigo zito, tuweni madhabahuni, mizigo ya usherati, mizigo ya magonjwa, mizigo ya mauti, hiyo yote ni mizigo, mizigo ya kukataliwa, mizigo ya ulemavu, mizigo ya kukataliwa, tuweni mbele zake, tuweni mizigo yenu, tuweni madhabahuni, enyi tuweni mizigo yenu, tuweni madhabahuni, atawapumzisha, tuweni mbele zake, atawapumzisha, tuweni mbele zake. Haleluya!
Amen.
Watu, haleluya!
Amen.
Karibuni watu wa Mungu jamani, wakaribisheni tu yangu ni kuwakaribisheni kwenye ibada za Yesu Kristo, ibada za Holy Communion Services kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu haya kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 15. Jamani, ibada zile za Yesu Kristo kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya Newlife Church NairobiAltar KITENGELA awaiko KOROMPOI. Amen.
Amen.
Karibuni wenye matatizo, uliye na matatizo yako fanya uamuzi, fika mali Mungu yuko, tua hizo mizigo mali Yesu Kristo atupilie mbali, akufanye kiumbe kipya. Haleluya. Yesu Kristo akaniambia kwamba mwanangu, kwa hizi siku 5 ambazo zinawaka moto tu wake mfalme Yesu, kuanzia siku ya tarehe 11 ambayo ni Wednesday ijayo mpaka siku ya Sunday tarehe 15, hizo siku 5, hizo siku Yesu akaniambia ni siku zake Kristo.
Amen.
Yeye atafungua watu, atafufua wafu. Yeyote atakayefanya uamuzi afike madhabahuni pake, madhabahu haya atafunguliwa na atawekwa huru. Mwana Yesu Kristo akimpatia na shuhuda zake, Mwana Yesu Kristo akiwapatia watu wake shuhuda tu kupitia kwa ibada hizi.
Amen.
Fika popote pale ulipo, fanya uamuzi ufike, muone Yesu, mjaribu Yesu pale yuko madhabahuni pake. Tua hizo matatizo yako, mwachie hapo. Tua yale matatizo na mapito yako yote, hizo zote ni mizigo. Tuwe ni mbele za Kristo kwenye madhabahu yake haya kupitia kwa ibada zake Holy Communion Services, ibada za meza Bwana kwa siku 5 za Yesu Kristo kukutana na wanawe. Amen.
Amen.
Karibuni sana. Haleluya.
Amen.
Karibu sana.